Simama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Mrs. Jogu, ulete mnenaji wetu pole pole, sitaki aguswe, sitaki ndirenda ahĩngwo, oke kahora kahora, taimu ĩho. Neno litasimama. Simu nisaidie. Neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Bwana sifiwe.
Amen.
Mnenaji wetu amefika, na ninajua huyu namjua, nilimjua nikiwa msichana na anahubiri. Bwana sifiwe. Anaitwa Mrs. Mwaura, hapo pengine atajitaja, na ninajua hamutatoka bure hapa. Utayarishe mawazo yako, ninajua utatoka na kitu, na Mungu wetu awabariki.
Amen.
Unaweza muombea sasa na umkaribishe.
Wacha tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tunasongea mbele ya kiti chako cha enzi na cha rehema adhuhuri ya leo Mfalme. Bwana, mioyo yetu na macho yetu ikiwa inakutazamia na kukungojea Mfalme, kwa sababu wewe Bwana, neno lako linatuambia kwamba haujawahi kusanya nyumba ya Israeli bure. Na kwa hivyo Mungu wa rehema, tunajua adhuhuri ya leo haujatukusanya bure Bwana, umetuandalia meza. Mungu wetu na Baba wetu, nasi tuko hapa Mfalme. Tunaomba Bwana tukajisikie wakati unatunenea Bwana, ili meza ambayo umeandaa isikawe ni ya bure Mfalme. Ninaomba ukatufungue masikio yetu, ukafungue mioyo yetu Mfalme, ili neno lako Mungu wa ajabu likapate mioyo ambayo imetayarika kupokea neno lako na kulishika kama neno letu la mwaka huu. Mungu wetu, tunainua mtumishi wako mbele ya kiti chako cha rehema. Bwana, wewe ni wewe umemchagua katikati yetu Mfalme, ili akawe wa kutuletea neno lako asubuhi ya leo. Bwana, tunaomba ya kwamba nguvu zako zile zinatoshana na ukuu wako na neno lako zitakuwa juu yake adhuhuri ya leo. Wakati anapotunenea Mfalme, ninaomba ukanene pamoja na yeye. Mungu wa rehema, tunajua neno lako linatoshana na wewe, na Biblia inatuambia kwamba your word is forever settled in heaven. Na Mungu wa rehema, hakuna siku neno lako litatoka mbinguni na likuje na likose kutimiza makusudio yako. Na kwa hivyo Bwana, tunaomba wakati ananena ukamtumie, ili neno lako likakuje na nguvu kama vile inavyostahili. Ninatangaza ya kwamba hakuna roho ingine itatawala mahali hapa. Ninainukia na kulaani na kukanya roho wa usingizi katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ambazo zinaibanga mawazo ya watu wako wakati neno lako linawakujia, mawazo yao inaenda mahali. Ninaziteka nyara sasa katika jina la Yesu. Na ninatangaza ya kwamba Bwana, tutaweza kusikia neno lako kama vile umekusudia. Mungu wa rehema, tumia mdomo wake kama chombo chako adhuhuri ya leo. Tumia Bwana utamshi wake kama chombo chako Mfalme, ili Jehova Mungu wetu ujumbe wako ukatufikie, nazo sifa na utukufu wote utakurudia. Na ni katika jina Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nimeokoka adhuhuri ya leo. Yesu ni Bwana, amelinda moyo wangu, niko na tumaini la uzima. Majina yangu kama vile kiongozi amesema, naitwa Mary Mwaura, na wengine wananijua kama Mama Onesmus, na ninafurahia Bwana siku ya leo Kwa sababu ya kupata nafasi mwaka mpya niweze kuhudumu. Bwana asifiwe. Nashukuru viongozi wetu, nashukuru pastor wetu Bera, nashukuru nyinyi wote wa mama. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasema ni asanti kwa Mungu, nikinyenyekea nikiwa mbele zenu, kwa sababu ninajua kuna wengi ambao wanaweza kuhubiri zaidi yangu. Bwana asifiwe. Lakini Bwana amenionea haki na ninamshukuru. Na ni ombi la moyo wangu nikaweze kutumika siku ya leo kulingana na mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Jambo moja nimekuwa nikiomba Bwana mwaka huu, wakati tulikuwa tunavuka mwaka, nilikuwa nashukuru Mungu kwa mambo mengi, na nikamshukuru kwa mengi ambao nimeona akitenda katika maisha yangu na hata katika jamii yangu. Na wakati nilikuwa namshukuru hivyo, nikasikia ndani yangu sasa Mungu ni kama anagojea nimwambie hitaji langu. Bwana asifiwe. Lakini nikaangalia nikaona ya kwamba vile Mungu nimemjua na vile Mungu nimemuona na vile amekuwa pamoja na mimi, kuna kitu moja najua kwa uhakika, ati hakuna kitu kizuri anaweza nyima mtoto wake. Bwana asifiwe. Na ndani ya moyo wangu na maisha yangu nimeshajua hakuna kitu kizuri Mungu hawezi nipatia. Bwana apewe sifa. Halafu nikamwambia jambo moja tu, mimi sitaki mambo mingi. Bwana asifiwe. Hata sitakuuliza mambo mingi mwaka huu. Ile mahitaji tunaandikanga, na ni vizuri kuandika, ni vizuri kuandika. Nikamwambia mimi siandiki kwa sababu sina mambo mingi. Na hiyo ndio ombi langu mwaka huu. Ile ambayo ninahitaji kutoka kwako ni kuwa na ushirika mzuri na wewe mwaka huu. Bwana asifiwe. Mwaka ũyũ ndĩrerirĩria o kwenda gũikara na ngwatanĩro njega na Ngai, na hiyo ndio ombi la moyo wangu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tamanio ya moyo wangu, na ninajua Bwana ataniwezesha. Bwana asifiwe. Ninaendelea kumwambia aendelee kunitransform, aendelee kuniunda, kunitengeneza na kunifanya chombo ambao inafaa kumfanyia kazi. Bwana apewe sifa. Bwana amekuwa mwema, na kwa hivyo ninahudumu nikiwa nimeokoka. Bwana apewe sifa. Ninapenda wamama. Huduma ile nimehudumu kwa muda ni kwa wamama. Bwana asifiwe. Na imekuwa furaha, imekuwa ya kunitia nguvu. Ni nyinyi mumefanya nifike mahali niko. Bwana asifiwe. Kama kuna jambo nimetendewa na Mungu, kama kuna malipo nimelipwa na Mungu, ni kwa sababu ya hii huduma ya wamama. Kwa hivyo kumtumikia Mungu viongozi sio kazi bure. Bwana apewe sifa. Kuna baraka na sio baraka kidogo. Na Mungu anajua kulipa na analipa vizuri. Bwana apewe sifa. Bwana awabariki. Nataka siku ya leo tukaweze kusikia neno, na ninajua Bwana atatuhudumia kwa njia yake. Nitajaribu kuangalia masaa, na ninajua Mungu wetu atatubariki. Nataka kuongea juu ya kuzingatia hatima yako. Bwana asifiwe. Kuzingatia hatima yako. Pursuing your destiny. Pursuing your destiny. Guthingata kiria we wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka. Bwana asifiwe. Guthingata kiria we wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka. Kuzingatia hatima yako. Pursuing your destiny. Bwana asifiwe. Wakati huu ambao tunaishi, mambo ni mengi ambao tunakutana nayo kama wamama. Na inafika wakati unaona yale mambo ambao umepitia, unaangalia maisha yako, unaona vile umekuwa, vile umeishi na mahali umefika. Bwana asifiwe. Tunaweza kuangalia nyuma na wewe uangalie nyuma vile mumepelekana na Bwana. Na kuna wengi ambao wanasema, kama jana kuna dada alikuwa ananishuhudia na akaniambia, nimefika wakati mwaka huu nashindwa sasa, Mungu anatakaga mimi na nini? Anatakaga nini na mimi? Bwana asifiwe. Ninaangalia vile nimekuwa, ni kama ninafika mahali ninarudi mahali tu nilikuwa. Bwana apewe sifa. Maisha yake ni kama anaenda akikwama na hajui hasa kaĩ Ngai endaga atia nani.
Bwana apewe sifa. Lakini najua jambo moja ya kwamba huu Mungu ambaye alikuokoa na huyu Mungu ambaye alikuumba, Bwana asifiwe. Huyu Mungu ambaye alikuumba, alikuumba kwa sababu gani? Bwana asifiwe. Haijalishi yale mambo umekuwa ukipitia na yale mambo umeona, lakini Mungu hakuumba nobody. Mungu hakuumba mtu ambaye hana na mpango na yeye. Mungu hakuumba mtu ambaye hana maana. Bwana asifiwe. Lakini aliumba mtu ambaye ako na destiny yake, akamanago kuu, ako na hatima kuu juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Nataka tusome neno katika Psalms 139, Zaburi 139, 139. Tuanzie mstari wa 13. Nitasoma ile Biblia niko nayo na we usome yako, na ninajua Bwana atatubariki. Psalms 139, tuanzie mstari wa 13. Wacha tusome. You created every part of me. You put me together in my mother's womb. I praise you because you are to be feared. All you do is strange and wonderful. I know it with all my heart. When my bones were being formed, carefully put together in my mother's womb, when I was growing there in secret, you knew that I was there. You saw me before I was born. The days allotted to me had all been recorded in your book before any of them ever began. Wacha nirudie mstari wa 15. When my bones were being formed, carefully put together in my mother's womb, when I was growing there in secret, you know that I was there. You saw me before I was born. The days allotted to me had all been recorded in your book before any of them ever began. Bwana asifiwe. Ya kwamba uliumbwa hata wakati ulikuwa unakusanyishwa huko kwa tumbo. Bwana asifiwe. Hata kabla mama yangu na mama yako, kabla aconceive wewe, Bwana apewe sifa. Ati Mungu alikuwa anajua wewe huko. Bwana asifiwe. Na sio hiyo tu, hapo chini tumeona ya kwamba ati ile masiku ambao utaishi imekuwa allotted, ama Mungu alikuwa anaijua hata kabla moja imeanza. Bwana asifiwe. Hiyo siku unasema ni birthday yako, before hiyo siku ifike, Bwana alikuwa anajua ya kwamba kuna mama fulani, kuna msichana fulani, kuna katoto katasaliwa. Bwana asifiwe. Na akapanga ni nani atakusaa wewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe hukusaliwa by mistake, sio kimakosa. Haijalishi ni njia gani ilitumika, lakini hukuzaliwa kwa makosa. Bwana asifiwe. Unajua kuna wazazi wanasema ilikuwa bahati mbaya. Bwana apewe sifa. Hiyo mimba ilikuwa bahati mbaya, lakini wewe kwa Mungu haukuwa bahati mbaya. Mungu alikuwa ameipanga vizuri. Bwana asifiwe. Ni mama mgani huyo atakusaa? Ni mwanaume mgani yule atatumika as a seed giver? Bwana asifiwe. Ili wewe usaliwe. Kwa hivyo haijalishi ni nani alitumika ili wewe uweze kusaliwa. Na wakati ulikuwa unaumbwa katika hiyo tumbo, alikuwa anakujua tu. Bwana asifiwe. Na mwimbaji mmoja akasema ati hĩndĩ ĩrĩa wangũmbanagia kũu nda nĩwamenyaga kĩrĩa ngatuĩka. Bwana apewe sifa. Wakati ulikuwa unakusanywa huko, Mungu alikuwa anajua ya kwamba huyu ni nani. Bwana apewe sifa. Na kuna ile masiku hata kabla haujasaliwa ambao iliandikwa ya kwamba utaishi hiyo. Bwana apewe sifa. Na ndio nimekuwa nikiambia shetani, hata wakati unajisikia uko chini ama uko na mgonjwa, unahakikisha kuambia Mungu na kukumbusha shetani, huyu masiku yake iliandikwa hata kabla Hajaumbwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ataishi ile masiku ambao iko recorded katika program ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kukuambia ya kwamba wewe ni mtu wa maana. Haijalishi ni wangapi wamekuambia wewe ni bure. Haijalishi ni wangapi wamekuambia wewe hutaweza. Inaweza kuwa umekaliwa na mambo ambao ukiangalia bado yote unashindwa, ninaelekea wapi? Nitafanya nini? Mwaka mpya umefika sasa, huu ni mwaka ingine. Bwana asifiwe. Sasa nitaelekea wapi? Nitaanza wapi? Hakuna kitu nimefanya. Na hakika hata labda kuna wengine wanaweza kusema kutoka wakati nilikuoa huna faida umeniletea. Bwana asifiwe. Hata labda haoni hao watoto umemsalia. Ulinikuta nikiwa na vitu na sasa nimefilisika. Bwana apewe sifa. Haijalishi nani anakuona wewe ni bure, lakini nimekuja kukutia nguvu na nikwambie wewe ni wa maana. Bwana asifiwe. Na kunaye Mungu ambao ako na mpango mzuri juu yako. Bwana apewe sifa. Akaambia Yeremia katika Yeremia 1:5, hatutasoma, ya kwamba hata kabla haujaumbwa nilikuwa nakujua na nilijua ya kwamba wewe ni nabii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kukusema ya kwamba kuna kile kilifanya Mungu akuumbe na wewe ni wa maana, na Mungu amekuwa akitazamia hiyo miaka yote umeishi. Bwana asifiwe. Hiyo miaka yote ambayo nimeishi, wengine wanapanda 80, wengine wanapanda 70, wengine wanapanda 60, wengine wanafuka 30. Bwana asifiwe. Na imagine Mungu amekuwa anatazamia akikuangalia wewe mama, aone kama utazingatia ama utakuwa kile alikuumba uwe. Bwana asifiwe. Mungu anakaa tu akitazamia aone kama wewe utakuwa kile alikuumba uwe. Bwana asifiwe. Na shetani na yeye anajua. Bwana asifiwe. Shetani anajua wewe ni nani. Bwana asifiwe. Imagine wewe labda hujui na shetani anajua. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio inafanya shetani akibisane na mimi na wewe na hao watoto wako na mume wako usiku na mchana, kwa sababu anajua wewe ni nani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna hatari kubwa ikiwa wewe utakosa kujijua wewe ni nani na shetani awe anajua wewe ni nani. Bwana asifiwe. Itakuwa hatari. Biblia ikasema ya kwamba katika Acts 17:25 to 27, sitasoma, ya kwamba huyu Mungu alikuwa amepanga vizuri sana. Hata nimesema kule utasaliwa na yule atakuzaa na kule utakaa. Bwana apewe sifa. Hata mahali utakaa, Mungu anajua wewe utakaa wapi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo Mungu amekuwa akitazamia, akiangalia huyu mtoto wangu, mahali nimemtoa na mahali nimemfikisha. Anatazamia kuona akiwa kile alikusudia wewe uwe. Bwana apewe sifa. Na ndio ninasema wakati umefika. Nashukuru kwa sababu tuko mwaka mpya, na wakati huu ambao tuko ni mzuri sana wa kuambia Mungu ya kwamba for those years, kwa miaka hiyo yote ambao nimeishi maisha ya kutojijua. Nimeishi maisha ya kutojua wewe unataka mimi na nini, mimi nini na mimi. Bwana asifiwe. Sijawahi jua ya kwamba exactly ni kwa nini uliniumba. Uko tu hapo labda unaangalia mambo, unaangalia maisha yako, na wengine wanajihesabu bure. Wakati dada yetu alikuwa anaongea alisema ya kwamba wewe kile ambao unafaa kuwa uwe hiyo. Bwana apewe sifa. Na ninajua shetani hatakagi tusigatie, kwa sababu nimesema ni kusigatia hatima yetu. Shetani hataki tusigatie, na hiyo ndio imefanya Mungu atunenee huu mwaka, tukianzia mwaka kama wa mama, ya kwamba ni lazima tugiginyane kinya tutuike kiria Ngai arenda. Bwana apewe sifa. Tumesuiriwa kwa muda, Kuna mambo mengi ambayo imetuzuia kufanyika kile Bwana alituumba tuwe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu our destiny ama kujijua na kupursue our destiny na kujua destiny zetu, kuwa kile Mungu alituumba tuwe, iko na faida kubwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati utakuwa unajua wewe Mungu aliniumba nifanye nini, na wakati ninasema kile Mungu alituumba tuwe, ninataka kusema ya kwamba kuna kile kitu Mungu ameweka ndani yako. Kuna kile kipawa Bwana ameweka ndani yako. Na wewe hakika wengine wanajijua lakini hawana uhakika. Bwana asifiwe. Kama mimi ni hiyo, hawajui kama ni intercessor, hajui kama wewe ni muimbaji, hajui kama yeye ni mhubiri. Bwana asifiwe. Lakini unaona ni kama unabahatisha kwa sababu unaona hujijui. Bwana apewe sifa. Hujajijua kabisa. Lakini wakati umefika wa mama, tuamuke na tusimame katika nafasi zetu. Bwana apewe sifa. Na tuanze kung'ang'ana mbele za Bwana na kumwambia Bwana tunataka kiu watu wendire gutumbira na kiu watumbire nikio turenda gutuika. Bwana apewe sifa. Na wakati unaanza kuomba na kujua mimi niliitwa kwa sababu ya hii, hutakuwa na maisha faida, hutakuwa na maisha ya kung'ang'ana. Bwana apewe sifa. Hutakuwa na maisha ya kung'ang'ana. Kwa hivyo nataka tukubaliane ya kwanza ya kwamba we umeitwa na Mungu akiwa na kusudi na mpango mzuri juu yako. Bwana asifiwe. Na tumeitwa kama watumishi wa Bwana. Bwana apewe sifa. Nataka kusisitiza hapo kidogo. Ni vizuri kujiona kama kuna kazi Mungu alituita kwa sababu anataka tumusimamie hapa ulimwenguni huu na tuweze kumfanyia kazi kulingana na zile vipawa ambao ametupatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tumeitwa na Mungu, tumeitwa tukiwa watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Katika kila sehemu ambao wewe utatumika, huyo mwingine atatumika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuitwa na Mungu na kujua sisi ni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Ukiwa ni katika uimbaji, wewe ni mtumishi. Ukubali katika moyo wako wewe ni kutumika, unatumika. Bwana asifiwe. Na ndio nimesema hata nikisimama hapa, nikubali ya kwamba ni kutumika, ninatumika. Na ninatumika leo na kuna mwingine atatumika kesho na hiyo siku ingine. Bwana apewe sifa. Wewe kama mama, Bwana amekufanya ukuwe mama. Bwana apewe sifa. Na kuna a lot of potential. Kuna uwezo mwingi Bwana ameweka ndani ya mioyo yetu kama wamama. Kwa sababu mara nyingine tunakaa tunajidharau. Unaona kama huwezi. Unajidunisha. Unaanza kujilinganisha. Bwana apewe sifa. Hiyo peke yake kuwa mama, vile tu umekuwa mama, wewe umeumbwa ukiwa na uweza mwingi. Bwana apewe sifa. Uweza huyo unadhibitisha kwa njia gani? Ikiwa unaweza kubeba mtoto, Bwana apewe sifa, kwa tumbo yako miezi 9, Bwana asifiwe. Halafu unaweza kuingia kwa labor ward, unapush huyo mtoto kupitia kwa uchungu, na hata kama hutapitia kwa uchungu, si utapitia kwa hii ingine, hata kama ni CS. Bwana asifiwe. Hiyo ni kuonyesha wewe ni mama ambao ako na uweza. Kama unaweza kubeba mtoto miezi 9 na uweze kuzaa huyo mtoto, Bwana asifiwe. Hiyo ni jambo tosha ya kuonyesha wewe uko na uwezo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hufai kujidharau. Jambo lingine, unaweza kukaa na mtu ambaye hamukuzaliwa na yeye, wale Mungu amewawezesha. Bwana asifiwe. Umeweza kukaa na huyo mwanamume ambao hamukuzaliwa na yeye na umeweza tu, hiyo miaka yote umeweza. Bwana asifiwe. Hiyo miaka Mungu amekuwezesha, umeweza. Unajua saa ingine unaangalia hao wanaume unasema, woi, kinyanya makoragwo na atumia makoragwo nao. Bwana apewe sifa. Umemfanya afike na akuwe kile amekuwa. Bwana apewe sifa, kwa sababu wewe unauweza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kukwambia ndani yetu Mungu ameweka uweza na uwezo wa kufanya mambo na kufanya mambo ifanyike. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi vile unajiona na vile unajisikia, lakini wewe ni mama ambaye umeitwa na Mungu, na Mungu amekupatia uweza wa kufanyika kile alikuumba uwe. Bwana apewe sifa. Na wakati utajua ya kwamba wewe umepewa huyo uweza, unaweza kuzingatia kutimiza mapenzi ya Mungu, kutimiza kile huyo alikuumba anataka uwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuko na uweza ambao Mungu atatupatia. Na wakati tuko na huo uweza, Mungu ndiye anatuwezesha. Tukianza kufanyia huo uweza kazi ama kufanya kile Mungu anataka tufanye, hatutakuwa na struggle. Bwana apewe sifa. Wacha nikuje kwa urahisi. Ukijua ya kwamba, kwa sababu nimesema you have the potential, uko na huo uwezo wa kuwa kile Mungu alikuumba uwe. Haijalishi vile ulikuwa unajidunisha na vile ulikuwa unajiona, lakini wewe uko na nguvu, wewe uko na uweza, kwa hivyo unaweza kufanya zaidi ya vile unafikiria. Nimesema uko na nguvu ya kubeba mambo. Ukiwa umeweza kubeba hawa watoto wote, ugali na uweza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ni mama wa maana mbele za Bwana, wewe ni wa maana. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa ukionwa wewe sio wa maana mbele ya watu wengi, lakini siku ya leo nataka kukuambia ya kwamba wewe ni wa maana na unafaa uzingatie. Ikiwa Mungu uliniumba kwa sababu hii, ninataka kutimiza makusudi yako. Bwana asifiwe. Ninataka kutimiza ile ilinifanya uniumbe. Bwana apewe sifa. Na ninajua ya kwamba shetani anang'ang'ana nasi, anang'ang'ana na destiny zetu. Hatutaki tufikie, kwa sababu nimesema shetani anajua. Shetani anajua kile wewe unafaa kuwa, na ndio anapigana na wewe usiku na mchana ili usikue kile Mungu alikuumba uwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu he is the preserver of destiny. Mungu ndiye anahifadhi, anakuhifadhi kwa sababu ya kile alikuumba kwa ajili yake. Bwana apewe sifa. Ninakumbuka wakati wa Moses, wakati Moses alikuwa anazaliwa na kukasikika ama kukajulikana, Bwana asifiwe, ya kwamba Moses amezaliwa ama kuna mtoto, na kukawa kumepangwa vile vijana watamalizwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya vile wameendelea kuincrease, the Israelites vile wanaendelea kuincrease katika Egypt, na kupangwa wote vile sasa vijana wale watakuwa wanazaliwa wamalizwe. Bwana asifiwe. Lengo kuu ya shetani ilikuwa amalize Moses, lakini unaona vile Moses alihifadhiwa na Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anajua destiny ya Moses. Alikuwa anajua ya kwamba atakuwa mkombozi wa Israeli. Kwa hivyo alikuwa sasa kunaamrishwa vijana wote wauliwe. Na ndio nimekuambia shetani anajua wewe ni nani. Bwana asifiwe. Wakati wa Yesu tunaona Herodi wakati aliamuka na akasikia ya kwamba kuna mfalme ambaye amezaliwa. Si unaona mama juzi? Na wakati alisikia hivyo, alikuwa anataka hata wewe apelekwe akamsujudu. Bwana asifiwe. Na wakati hakufaulu, akasema nao vijana wote kutoka umri fulani na wao wauawe. Bwana asifiwe. Imagine wangapi waliteseka kwa sababu ya Yesu tu peke yake. Ikasemekana vijana hao wote wauliwe na ni Yesu tu peke yake alikuwa anatafutwa. Kwa nini? Kwa sababu shetani alikuwa anajua atakuwa mwokozi wetu. Bwana apewe sifa. Angalia vile umeng'ang'ana katika maisha yako, kwa sababu shetani anajua wewe ni nani. Anajua ile kazi ambao ukijijua na uamuke na uanze kufanya mwaka huu, ni mambo gani ambao itatendeka. Na kwa hivyo anang'ang'ana usiku na mchana ili aone ya kwamba hutakuwa kile Mungu amefanya uwe. Bwana apewe sifa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu amekuhifadhi, ndio ugali hai hata siku ya leo, ili ukuje ujue ya kwamba Mungu hajamalizana na wewe. Bwana asifiwe. Na Mungu ako na mpango mzuri juu yako na maisha yako na watoto wako. Na ikiwa hivyo ndivyo kuko na shetani yako hivyo, tunahitaji kukaa aje kama wamama? Unahitaji kujisikia aje wewe kama mama kwa sababu ya huyo mume wako na hao watoto wako, hao wote ambao Mungu aliwaumba akiwa na kusudi. Ujue vile shetani anang'ang'ana na wewe, hivyo ndivyo anang'ang'ana na huyo mume wako na hata watoto wako. Kwa hivyo unahitaji kuwa mama ambaye tulikuwa tunaambiwa na pastor, mama babaye ataharakisha kujijua. Bwana asifiwe. Na kuamuka na kusimama sehemu yake, na ili aweze kulinda hata boma yake, aweze kulinda watoto wake. Akiona kuna jambo limeinuka kwa mtoto wake, anatangaza ya kwamba ninajua kuna kile Mungu amepanga juu ya huyu mtoto wangu. Bwana asifiwe. Na inaombea hatima yake ya kwamba ni lazima itafikia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana atusaidie sana, tujue ya kwamba kama vile shetani alikuwa anang'ang'ana na Moses na alikuwa wakati wa Yesu, hivyo ndivyo analinda maisha yetu na maisha ya jamii zetu. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio inafanya wamama hatufai kulala, hatufai kusukumwa tuombe. Unafaa kuamuka. Wakati unaona mambo ikitendeka kwa watoto wako, unasema hawa wako na destiny. Mungu aliumba akiwa na sababu, na sitakubali. Bwana asifiwe. Ni lazima hatima yao ifikie. Ni lazima hatima yao ifikie, kwa sababu wakati unaona shetani amegusa huyo, uwe unajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na wakati tunang'ang'ana, tunajua ya kwamba shetani hataki tuwe kile tunafaa kuwa. Kwa hivyo anaweza kuleta mambo katikati ili aweze kubadilisha our destiny. Bwana asifiwe. Anaweza kubadilisha hatima yetu, na hakika inabadilishwa. Bwana apewe sifa. Kuna maandiko mingi sisomi. Unakumbuka wale wanawake wawili ambao walienda kwa Solomon, mmoja akisema ya kwamba huyu mtoto ni wangu, na huyo mwingine anasema hapana, huyu ni wangu. Naye kwa hekima ya Mungu Solomon akachukua huo mtoto na akachukua panga. Bwana asifiwe. Akienda kumkata yule alikuwa mwenye mtoto, alisema hapana, wacha mtoto aishi, niwe ninamuona. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo shetani alikuwa anataka kubadilisha destiny ya nani? Ya huyu mama na mtoto wake, na ikasemekana arudishiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kusema destinies can be exchanged. Unaweza kubadilishiwa, na ndio unahitaji uamuke. Ni wengine ambao wamebadilishiwa destiny zao, hatima zao. Bwana asifiwe. Ningĩ matarĩ kĩrĩa Ngai amombeire matuĩke. Ni wengi sana ambao wamekuwa kile ambao Mungu hakuumba wawe. Bwana apewe sifa. Ni wengi ambao wanafanya kazi na wanafanya huduma ile ambao Mungu hakuwa amepanga wafanye hivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kutokujijua na mambo mengine labda ambao sitatangaza. Bwana apewe sifa. Lakini kile Mungu alikuumba ufanye, unahitaji kukilinda. Kama vile tuliona huyu mama alisema ya kwamba wacha mtoto aishi, kwa sababu anajua uchungu wa mwana, na ni alikuwa mwenye mtoto. Kwa hivyo unafaa kusimama na kuambia Mungu, sitaki kubadilishiwa. Sitaki kubadilishiwa hatima yangu. Bwana asifiwe. Wengine wameimbiwa, wengine wamebadilishiwa, wengine zimekuwa delayed, zingine zimekuwa attacked, na zingine zimefunikwa. Bwana asifiwe. Nataka kumalizia na kusema hapo ya kwamba nimesema tuko na adui ũrĩa ũtendaga ũtuĩke kĩrĩa Ngai endire ũtuĩke. Na kwa hivyo anaweza kutumia njia yoyote usikue kile Mungu alikuumba uwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati unafanya Ile ambao Mungu hakukuumba uwe, unafanya with a lot of struggle, kung'ang'ana kwingi. Bwana asifiwe. Unaona, kama niseme for example, kuna mtoto ambao katika wewe kama mzazi unataka huyo mtoto awe daktari. Bwana asifiwe. Na tumeona wengine wamefanya hivyo, na unasema hapana, huyu mtoto wangu nataka awe daktari. Kwa hivyo anamaliza shule na wewe unampeleka akuwe daktari, na anaenda anasoma. Na nimeshasikia wengine wanasoma halafu anakuletea hiyo cheti, anakuambia hii ndio ulikuwa unataka, ndio hiyo. Bwana asifiwe. Wacha nisome kile nilikuwa ninataka. Bwana apewe sifa. Anaenda kufanya kile anasikia moyo wake ukiwa huru na ukifanya kwa wepesi. Bwana asifiwe. Ndio ninataka kusema ile karama yako ni ile jambo unafanya unasikia uko huru na unafanya ukiwa na wepesi, hung'ang'ani. Bwana apewe sifa. Ukikuja hapa kama ni praise and worship, unasikia ya kwamba hulazimishwi. Unaweza kuimba, uimbe na usikie uko na breakthrough, na katika hiyo eneo huna shida. Bwana asifiwe. Kuna mama rafiki yangu amekuwa nurse for many years. Na ikafika wakati siku moja akaniambia, mimi nataka kuacha hii kazi. Sasa nikashindwa, daktari mkubwa, Bwana asifiwe, alikuwa anafanya huko Nairobi Hospital. Nikamuuliza, hakika unasikia kuacha? Nitaacha. Unataka kufanya nini? Mimi nataka kuwa mwalimu. Na amefanya over 20 years. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, umeomba vizuri? Akaniambia nimeomba. Na mimi nataka kuwa mwalimu, nataka kufungua shule. Na wakati niliomba na tukaomba, nikasikia hiyo anasema ni kweli. Bwana asifiwe. Hata kama ninaona ni hasara na cheo zake na nini, hiyo anasema ni kweli. Bwana asifiwe. Na akaenda na akafungua shule upande wa Kitengela. Ni wakati alienda akafungua shule, nilikaa kwa muda bila kuongea. Lakini last year akaniita shule. Akaniambia wakifunga vile walifunga last year. Nikaenda wakifunga, akaniambia kuja utuhubirie. Bwana asifiwe. Na wakati nilienda kwa shule nikashangaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu nilikuta yule nilikuwa najua daktari wa mifupa. Bwana apewe sifa. Jambo la kwanza nikakuta alinona. Sio vile tulikuwa, sio vile alikuwa akiwa daktari. Bwana asifiwe. Nikaona amenona na amerebeka. Halafu wakati sasa tulikuja na wakaanza watoto presentation, alikuwa anaruka na watoto, anafurahi na watoto. Unaona moyo wake na roho yake yote inafurahia kila kitu. Bwana apewe sifa. Na saa ile nilisimama nikamuuliza, hakika Mama John, kumbe ulikuwa mwalimu? Akaniambia ndio, ninaifanya nikiwa na wepesi, kwa sababu amekuwa kile angekuwa awe. Bwana asifiwe. Akaniambia kama kuna kitu inanipatia amani ni kukaa na hao watoto. Bwana asifiwe. Kuhudumia na kuelimisha hao watoto. Na ujue si ile amesomea ni walimu ameandika. Anaendelea akijifundisha huko, na anafanya akiwa na furaha na moyo wake uko na amani na ametulia. Bwana asifiwe. Angalia katika huduma yako, ni mambo gani ambayo unafanya na hakika unajua mimi I'm not good in this. Bwana asifiwe. Wengine ni katika biashara, kwa sababu kuna wengine ambao wameitwa kwa biashara, na unakuta katika zile biashara wanafanya, wengine wanafanya kwa sababu waliambiwa ni lazima ufanye hii. Bwana apewe sifa. Na unajua sasa tuko mwanzo wa mwaka, na tukiwa mwanzo wa mwaka kuna wengine wanaangalia wanaona mimi nimekaa bila kazi, sasa ninaomba Mungu anisaidie kile nitafanya. Na wanaenda wanauliza watu, na biashara hii iko aje? Ninaenda kwa dada wetu Regina, nataka kujua biashara yake iko aje. Ananiambia sio mbaya kulingana naye, na mimi naona naenda namwambia, unajua mimi nataka kufanya biashara kama ya mama, na ameniambia hii biashara ni mzuri na hata iko na faida. Bwana apewe sifa. Na wewe unaenda unafungua. Wakati huu ndio.
Ndio nimesema tuko mwanzo wa mwaka. Na wengi wanajiuliza, nitafanya nini? Nitafanya kazi gani? Ni gani iko na faida? Ukienda kwa mwingine nakwambia nilikuwa na hiyo na mimi nikafunga. Hai, sasa ni gani mzuri? Bwana asifiwe. Huna wakati wa kuzingatia ujue mimi ni nani mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Halafu ukijijua wewe ni nani, halafu urudi kwa huo Mungu. Bwana apewe sifa. Ujue huyu Mungu anataka nini na maisha yangu. Bwana apewe sifa. Watu ambao wanazingatia hatima yao ni watu ambao wanamjua Mungu kwanza na wanampatia the first priority. Bwana asifiwe. Kabla hujafanya kitu, kabla hujapanga kitu, kabla hujawaza kitu, unanijua wewe ni nani. Na ukijijua wewe ni nani, unasimama mahali pako. Bwana apewe sifa. Katika nyumba yako lazima usimame mahali pako. Bwana asifiwe. Ni lazima utimize hatima yako kwa boma yako. Ni lazima utimize kile Mungu alikusudia uwe kwa huo mume. Si ati kwa sababu siku ya leo nimekuja hapa na nimehubiri, sasa nitaenda nyumbani nikijiona mimi ni mhubiri. Bwana apewe sifa. Ninataka mnishike vizuri. Kwa hivyo nitafika kwa nyumba yangu na mimi nitakuwa nikiwa hapa miongoni mwenu. Siku ya leo mimi ni mhubiri. Bwana asifiwe. Na nitatimiza hatima yangu siku ya leo mbele za Bwana. Nikifika kwa nyumba yangu ni lazima na mimi nilijue mimi ni nani, sehemu yangu ni gani katika hii boma, kwa sababu hapa ndio wengi tunakosea. Bwana asifiwe. Na unakuta tunashindwa kubalance, kwa sababu ninataka kuingia kwa nyumba yangu nikiwa kiongozi wa wamama, nikiwa muimbaji, nikiwa muombaji. Bwana apewe sifa. Ni lazima usimame pale ambao Mungu alikuita kwa huyo mume. Bwana apewe sifa. Kwa watoto wako ni lazima utimize hatima yako juu ya hao watoto wako. Bwana asifiwe. Uwe kile unafaa kuwa kwa hao watoto. Niwe kile ninafaa kuwa kwa huo mume. Bwana asifiwe. Niwe kile ninafaa kuwa kwa hii kanisa ama ile kanisa huko. Bwana asifiwe. Ujaribu sana kutimiza kile Mungu alikuumba utimize. Hakukupatia huo mume bure na hakukosea. Bwana asifiwe. Na inataka munisikize na munisikize vizuri. Wakati alikupatia huo mume na wakati huo mume alipewa huo mke, Mungu hakukosea. Bwana apewe sifa. Alikuwa na kusudi na alikuwa anajua huyo ni mũgũtirithania kinya mũgakinyania matu-inĩ. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa lengo la Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kuna injili potefu imeinuka. Bwana asifiwe. Na hii ni onyo kwetu kama wamama ya kwamba niko na mama rafiki yangu, ni vizuri niseme kwa sababu niko katikati ya wamama, na nilikutana na yeye mama rafiki yangu, nikakutana na yeye na ni mama rafiki wa mama Nyambura. Akaniambia ya kwamba unajua, for hiyo miaka nimekuwa nimeishi na mume wangu, nimekuwa kwa usherati. Bwana asifiwe. Miaka hiyo yothe ndũrĩte na mũthuri wakwa ngoretwo ngĩhũra ũmaraya. Bwana asifiwe. Ati huo mume hakuwa mume wangu, imekuwa ni ushara na ni injili iko huku Thika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani anakuja anakuonyesha, kwa sababu tunaongea juu ya hatima, anakuonyesha huyu mume mnakaa na yeye hata sio yeye anafaa kuwa mume wako. Bwana asifiwe. Alafu akaniambia riu giki gĩcũhĩ ũranyona nakĩo, kwa sababu alikuwa na ingine, nĩ hĩndĩ ndĩranyitire ũrĩa wakwa. Bwana asifiwe. Ati hii sasa unaona ndio sasa nimepata yule wa, ndio sasa tutapanga harusi. Nikamuuliza haya, kwa sababu nilikuwa kwa stage na nilikuwa na mizigo, nikamwambia hiyo nataka tukae chini na wewe unieleze injili potofu. Bwana asifiwe. Mama ambaye hajui kutimiza wajibu wake. Sasa nilikuwa nafikiria kumuuliza na ni ukuuma kuu, Kwa sababu mume wake alikufa tu miaka kadhaa. Ni kuma kuu gwake kwa sababu alikuwa tajiri. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni usherati, si utoke na uende. Bwana asifiwe. Lakini huko hata to. Lakini for those years amekuwa akifanya usherati. Kuna wengine wanakaa na wanaona katika zile ndoa wako, huyu mwanaume sio yeye anafaa kuwa naye. Na yeye ujue wajibu wako kwa huo mume. Na Mungu hakukosea. Bwana asifiwe. Alikuwa amepanga utasaliwa wapi, utasaliwa na nani, utaolewa na nani, iko kwa rekodi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni lazima uwe kile Mungu alikusudia uwe kwa huo mume, na uwe kile Mungu anakusudia uwe kwa hao watoto. Bwana asifiwe. Haijalishi vile wanakaa na wanaonekana. Jaribu sana uone wewe umekuwa kile unataka, unafaa kuwa kwa hao watoto wako. Mara nyingine tunajiepusha sisi wa mama, na mara nyingine unakuta hata mtu amechoka, na mara nyingine tunajikuta tukilaani hata watoto wetu. Bwana asifiwe. Amenifanya hii na hii na hii, niĩ na no njuge tiwe. Hii, unajua kuna mama tulikuwa tunakaa naye kwa ploti, alikasirishwa na kijana yake mpaka akamwambia, na unajua hata mimi sio mama yako, mimi nilikuokota hospitali, sio mimi nilikuzaa, nilikuokota. Alikuwa amekasirika. Imagine kuna wengine wanaweza tamuka na wanalaani watoto wao, kujikosa kujijua ya kwamba wakati alikuwa anaumbwa katika tumbo langu, Mungu alikuwa na mpango mzuri juu ya huyu mtoto. Kwa hivyo hata wakati unaona kuna mambo imekuwa katika huyu mtoto na haifai, ninafaa kurudi kwa huyu Mungu. Unamwambia niwe wamũmbanirie nda-inĩ yakwa, wamutuĩte kĩ, reke atuĩke kĩu Ngai wendaga atuĩke. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio inafaa kuwa kilio ya moyo wako. Unasimama na hiyo maandiko, unamwambia maandiko yako inasema katika Psalms 139, ulikuwa unajua kile atakuwa na masiku yake ulikuwa umeipanga. Mungu wangu, hii sioni kama ni yako, ng'oa kile ambao kiko ndani yako, kwa sababu sio wewe ulipanda. Bwana asifiwe. Usikatie hatima yako, usikatie hatima ya watoto wako. Bwana asifiwe. Na hata ya huo mume wako. Bwana apewe sifa. Unaambia Mungu, huyo waheire tugathie matu-inĩ. Kwa hivyo inakuwa ni kilio na ombi la moyo wako ya kwamba nataka kumfikisha mahali Mungu ulikuwa umekusudia. Bwana asifiwe. Na inataka aishi maisha ile ulikuwa umepanga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna kung'ang'ana na ili tuweze kuwa kile Mungu alituumba tuwe. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo inatuzuia kutofanyika kile Mungu alituumba tuwe. Na jambo la kwanza ni dhambi. Dhambi ya aina yote. Nikitaja dhambi, we unajua dhambi ni dhambi. Yale mambo ambayo unajua hailingani na mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Wakati umeanza kuishi maisha ya dhambi, inazuia destiny yako na inaharibu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri wa mama tuokoke na tuokoke kabisa. Bwana apewe sifa. Lakini tuhonoke na tuhonoke biũ. Kwa sababu kukiwa na dhambi hatutaweza kufikia hatima yetu. Bwana apewe sifa. Kuna misingi ingine ambao tumekuwa ndani yayo. Kwĩ mĩthingi ĩngĩ twaciarirwo thĩinĩ wayo, na no Ngai ũngĩhota gũtũkũra. Mwathani arogocwo. No Ngai ũngĩhota gũtũkũrĩra ciana citũ. Kuna misingi ingine ambao tulijikuta ndani ya hiyo misingi, na saa ingine inatufuruta, inatusukuma na inafanya tung'ang'ane. Bwana apewe sifa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni yeye tu anaweza kututoa katika those evil foundation ambao zinatuzuia tusifikie our destiny. Bwana asifiwe. Kuna mahali ambao tunakaa, mazingira yetu ambao nao inaweza kutuzuia kuwa kile Bwana alikusudia tuwe. Watoto wetu wasiwe kile Mungu alikusudia wawe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunafaa kuangalia, kwa sababu kuna mahali unaweza kukaa na unajikuta mahali umekaa, yale mambo imekuzingira na yale mambo unakaa nayo, unless uamuke uombe, inaharibu hata hatima ya watoto wako. Bwana asifiwe.
Kwa sababu nikikaa mahali labda kuna uso wa sangaa na nini na nini na nini, ama unafanyia kazi ama uko katika hiyo biashara, unajikuta ya kwamba inaharibu destiny zetu na za watoto wetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunafaa tung'ang'ane na tuambie Mungu atuondolee. Wengine ni marafiki ambao tuko na wao, bad companies. Unajikuta kuna rafiki ambao hawezi kufanya uendelee mbele. Mũrata ũtaragũteithia, mwĩkĩre mathabu, mfanyie hesabu, uangalie faida yake. Ukiona hakuna faida mwaka huu, kata kauli mpya. Bwana asifiwe. Ambia Bwana, huyu amekuwa kisuizi. Huyu amekuwa kisuizi. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao utatembea na wao na hawana, wa kwanza labda hawajaokoka. Bwana asifiwe. Sio vibaya kutembea na wao, kwa sababu unaweza kutembea na wao uwahubirie na waokoke na wabadilike. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mtu ambaye analetwa katika maisha yako, ujue uko na kazi ya kufanya, kwa sababu wewe unajijua. Bwana asifiwe. Lakini kuna wengine unaweza kushikana na wao wakurudishe nyuma na wakufanye bure. Bwana asifiwe. Usiweze kutimiza hatima yako. Kwa hivyo unafaa kuangalia marafiki wako, ni nani mnatembea na yeye. Huyo rafiki ni wa faida ama ni wa hasara? Bwana asifiwe. Na kwa sababu tunaanzia mwaka, hebu angalia marafiki wako. Hebu angalia wale umetembea na wao. Bwana asifiwe. Uone kama wanakusaidia kutimiza hatima yako ama hawakusaidii. Bwana apewe sifa. Na tusiwe ignorant. Tusiwe ignorant. Tutigatuĩke andũ a kutojali. Bwana apewe sifa. Wewe hujali. Hujali vile utakaa. Hujali vile maisha yako itakaa. Hujali vile watu watasema. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati, hata kuna wakati ulikuwa unasikia mtu anasimama anashuhudia anasema, ndirenda kumenya ũrĩa andũ mekuuga, ona ndirenda kumenya ũrĩa andũ manyonaga. Bwana asifiwe. Mimi najua nimeokoka. Wende kumenya muno. Bwana asifiwe. Enda kumenya muno riu. Utake kujua sana. Wacha kusema hujali. Yesu alikaa na wanafunzi wake akawauliza, andũ moigaga niĩ ndĩ ũ? Bwana asifiwe. Ikiwa Yesu aliuliza, kwa nini wewe usitake kujua? Ndirenda kumenya ũrĩa andũ moigaga. Hapana. Vile wanasema juu yako ni ya maana. Bwana apewe sifa. Kama wanasema wewe uko na maringo, hiyo ni ya maana. Badilisha, wacha maringo. Bwana asifiwe. Kama wanasema wewe unajipenda, hiyo ni iko na kaukweli kidogo labda. Na kwa sababu tumefika wakati wa kutaka kuzingatia hatima yetu, si ni vizuri kujiangalia? Nimesema ya kwamba nimekuwa nikiambia Bwana, nyumbura unyumbe. Bwana apewe sifa, ili nifanane nawe. Hiyo mambo ambao unaona sio mazuri, ambao inaweza kukuzuia kutimiza wajibu wako mbele za Bwana, ambia Bwana akuondolee. Bwana asifiwe. Huwezi kujificha, wewe unajijua yeye ni nani. Akorwo wi mwitio ni we, ni si kuna mwingine wanasema niĩ ndĩ njong'i njĩte, si ndio? Nini ndakaraga na ihenya? Mimi ni mtu wa hasira. Vile unajijua ili uweze kutimiza hatima yako. Vile wewe unajijua, ihinda nĩ ikinyu tũthiĩ kwĩ Ngai tũmwĩre Mwathani tũgarũre, ndibataire gũkorwo ũguo. Bwana asifiwe. Sifai kuwa hivyo. Kwa hivyo sitaki kung'ang'ana na maisha yangu na yale mambo labda nilikuwa nang'ang'ana nayo. Ambia Mungu sitaki kung'ang'ana. Mume wangu ananiambia niko hivi. Bwana nataka uniondolee hiyo. Akorwo njĩraga ndirĩ mwathĩki rĩra Ngai. Unajua kuna wengine wanaenda kutubu na wakitubu mbele za Bwana wanasema, sijui kama wewe ni mmoja wao. Ikiwa Bwana asifiwe, tumeambiwa tutubu kwa sababu ya makosa ile tumefanya, na mtu anaenda mbele za Bwana anasema, ikiwa Mungu kuna mambo tumekutendea, hiyo ni kutubu. Unasema ikiwa angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ mũndũ ũrahera oigaga nĩ njũĩ nĩ njĩhĩtie. Bwana asifiwe. Ninajua Mungu nimekukosea. Kwa hivyo hayo mambo nimekuwa nikiogewa, haya mambo nimekuwa nikiambiwa, Mungu wetu nibadilishe niweze kutimiza hatima yangu.
Bwana apewe sifa. Na kuna wengine wamekuwa wakicomplain mbele za Bwana kwa sababu wameshindwa. Ili uweze kutimiza hatima yako ni lazima ujue kupelekana na Bwana. Bwana asifiwe. Na hapo ndio wamama wengi tuko. Ni lazima ujue kupelekana na Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa seasons. Bwana apewe sifa. Ni Mungu wa majira. Kuna wakati Mungu, nataka tusome hiyo neno katika First Kings. Niko karibu kumaliza. Katika First Kings, kujua majira na wakati wa Mungu ili uweze kutimiza hatima yako. Nataka kusoma First Kings 17, Wafalme wa Kwanza 17. Nitaanzia tu mstari wa kwanza kwa sababu ninataka tuelewe. 17, nianzie mstari wa 3. Wacha tusome. Soma yako na mimi nisome hii na tutaenda pamoja. Leave that. Then the Lord said to Elijah, leave the place and go east and hide yourself near the brook of Cherith, east of the Jordan. The brook will supply you with water to drink, and I have commanded ravens to bring you food there. Elijah obeyed the Lord's command and went and stayed the brook of Cherith. He drank water from the brook, and ravens brought him bread and meat every morning and every evening. After a while, the brook dried up because of the lack of rain. Then the Lord said to Elijah, now go to the town of Zarephath near Sidon and stay there. I have commanded a widow who live there to feed you. So Elijah went to Zarephath, and as he came to the gate of the town, he saw a widow gathering firewood. Please bring me a drink of water, he said to her. And she was going to get it. He called out, and please bring me some bread now. Some bread too. She answered, by the living Lord your God, I swear that I haven't got any bread. All I have is a handful of flour in a bowl and a drop of olive oil in a jar. I came here to gather some firewood to take back home and prepare what little I have for my son and for me. That will be our last meal, and then we will starve to death. Don't worry, Elijah said to her. Go ahead and prepare your meal, but first make a small loaf from what you have and bring it to me, and then prepare the rest for you and your son. For this is what the Lord, the God of Israel, says, the bowl will not run out of flour, or the jar run out of oil before the day that I, the Lord, send rain. Bwana asifiwe. Hiyo ni maandiko ambayo tumeshasoma, ni hadithi ambayo tunajua. Wakati Elijah alisimama na akatangaza ya kwamba hakutakuwa na mvua for 3 years. Bwana asifiwe. Mpaka wakati atasema. Na wakati alisema hivyo, hapa ndio sasa Mungu alikuja akamnenea. Kwa sababu Mungu aliona kuna hatari. Akamwambia, nataka uende ujifiche katika hii kijito cha Cherith. Uende ukae hapo. Na hiyo kisima kitakuwa kinakupatia maji ya kukunywa. Na Mungu akasema, I have commanded, nimeamurisha ihuru. Bwana asifiwe. Imagine hajaenda. Lakini Mungu amepanga mambo yote. Anamwambia hata nimecommand the ravens iwe inakuletea mkate na nyama kwa hiyo kisima. Kwa hivyo wakati Elijah alikuwa anaelekea kwa hiyo kisima, alikuwa anajua nimeambiwa niende Cherith, na hapo kwa hiyo kisima itakuwa inanipea maji. Na halafu Mungu ameniambia amecommand ravens. Sasa alikuwa anashindwa, mahuru maya mendete nyama ri, nio mama rĩndehagira mukate na nyama, ndio itakuwa inaniletea mkate na nyama asubuhi na Onawe ũgĩgĩthiĩ karũgendo kau gĩgatiarĩ kega. Si alikuwa amefurahi akimenyaga we nĩ ũrĩra ng'aragu. Bwana apewe sifa. Halafu akaenda hapo na akarelax. Bwana apewe sifa. Anaamuka, anakunywa maji. Akikaakaa tu ihuru nĩrĩo rĩu. Bwana apewe sifa. Limuletea mkate, na Biblia inasema ni ravens. Kwa hivyo labda zilikuwa mbili, mmoja ya kubeba nyama na ingine ya kubeba mkate. Bwana apewe sifa. Akaletewa hapo. Obedience. Wakati alikula, ikafika wakati kisima ikakauka. Bwana asifiwe. Ikakosa maji. Na wakati ilikosa maji, hapo ndio sasa Mungu alikuja akamnenea, nataka uondoke hapa uende kwa the widow of Zarephath. Na akaambiwa tena vile Mungu amepanga. Nataka kusema hivi, wakati unazingatia hatima yako, lazima ujue kupelekana na Mungu. Elijah alikuwa nabii wa Mungu na alikuwa ameitwa na Mungu na alikuwa anasikiza sauti ya Mungu. Kwa hivyo wakati unazingatia, lazima ujue Mungu anataka nini wakati huu. Mungu anataka nifanye nini wakati huu. Bwana asifiwe. Na hutakuwa na struggle. Elijah wakati alienda hapo, kama hakutii, ambie Mungu ya kwamba si ni wewe umeniambia nikuje kwa hii kisima, kwa nini umekubali ikauke? Na hivyo ndivyo wengi tuko. Bwana asifiwe. Tunashindwa kutimiza hatima yetu kwa sababu tulisikia Mungu akituambia ambĩrĩria biashara ĩno. Bwana asifiwe. Na wewe ukaenda ukaanzia biashara, na sasa ukakaa hapo katika hiyo biashara, na unakaa hapo ukisema ĩno nĩ Ngai waheire na niwe wanjĩrire nyambĩrĩrie. Bwana asifiwe. Lakini hujuangi Mungu kwa sababu hujajua Mungu ni wa nyakati. He is a God of season. Unafaa kukaa ukijua Mungu anasema nini kila wakati. Katika hiyo biashara Mungu anasema nini? Kule ingĩ cia makathima nĩ kahũire, na wengine wanakaa tu hapo. Bwana asifiwe. Wanakaa wakisema nduka ndĩrĩ kĩndũ, no maroiga haha nĩ Ngai wandehire na anjĩrire njũke haha. Bwana asifiwe. Sasa mwaka mzima wamefanya kazi ya hasara. Bwana asifiwe. For 2 years unahesabu hasa, lakini ugali unasimamia hapa unasema hii ni Mungu alinipatia, sitoki hapa. Bwana asifiwe. Hapa ni Mungu alileta. Disobedience. Mungu ni Mungu wa seasons. Ni vizuri kukaa ukijua ili uweze kutimiza hatima yako. Wakati huu Mungu anasema nini? Anataka nifanye nini? Bwana asifiwe. Unakaa ukipelekana na Mungu. Wacha Mungu akuongoze, wacha Mungu akupeleke. Akorwo gathima nĩ kahuu rĩ, ĩtĩkĩra nĩ kahuu. Bwana apewe sifa. Lakini usitoke hapo kama hujaelekeshwa na Mungu. He maũndũ Ngai atekaga, Ngai ndatũracimishaga maũndũ. Bwana apewe sifa. Anataka tuwe na self will, kujipendea. Anataka ifike wakati utamwambia sasa Mungu hii imei, na anataka ukiri na mdomo wako, niambie nitafanya nini. Wengine tunalaumu Mungu, tunang'ang'ana katika maisha kwa sababu ya kukosa kujua wakati wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo umekaa katika maisha ya kulalamika. Unaona, si ni Mungu alikuwa ameniambia nikae hapa, na angĩkorwo hatirakirehe baida ndũmwĩre atĩrĩ, Mwathani gũtirĩ kĩndũ ndĩrona, wĩra ũyũ ũhingũrĩte na no hathara, ũrenda atĩ ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe. Mungu nataka nifanye nini wakati huu? Imagine sasa unajifunga hapo na umelalamika for 1 year or for 2 years or 3 years ya kwamba maisha yangu imerudi chini. Ni kwa nini? Mungu ni Mungu wa majira. Bwana asifiwe. Na unahitaji kwenda kwa Mungu. Ikifika hapo, enda kwa Mungu muulize unataka nifanye nini? Bwana asifiwe. And God is so faithful. Ngai ndangĩkũrekereria. Bwana asifiwe. Ile maisha wengine tumekuwa tukikaa nayo sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu hata kidogo. Ninasema tunang'ang'ania hatima yetu. Wengine kwa sababu nilisema ya kwamba Mungu alijua hata mahali utasaliwa na unafaa kuwa. Bwana asifiwe. Imagine unajikuta mahali unakaa na mahali uko, hata mahali unafanya kazi, Hufai labda kuwa katika hiyo kazi. Itutiracoka magomano-inĩ ma njĩra. Bwana asifiwe. Tunaanza mwaka. Hufai kuwa katika mahali hapo. Na wewe ugali tu hapo umeshikilia unasema haha nĩ Ngai wandehire ndikuma. Bwana asifiwe. Lakini urudi kwa Mungu kumuuliza, sasa Mungu, kwa sababu umekuwa hivi na hivi na hivi, unataka nifanye nini? Bwana asifiwe. Una huyo moyo wa kutaka kujua kutoka kwa Mungu na kurudi kwa Mungu na kumuuliza unataka nifanye nini? Bwana apewe sifa. Kisima kimekauka, Mungu anajaribu tu kukusukuma kwa sababu kuna mahali Mungu anataka kukufikisha, anataka kukufikisha kwa hatima yako. Na wewe ugali tu kuna maũndũ ũnyitĩrĩire. Bwana apewe sifa. Ũraigua ndũngĩmarekia. Sasa Mungu akitaka kukusaidia atakusaidia aje? Bwana asifiwe. Angĩkorwo gathima nĩ kahũire rĩ, na he handũ ũrendwo ũthiĩ nĩgetha ũteithie mũndũ ũngĩ. Bwana apewe sifa. Imagine Mungu alikuwa anataka aache ili aende asaidie yule mama wa Sarefathi. Bwana apewe sifa. Ni yeye alikuwa hatumike ili muujiza utendeke kwi mũndũ ũikarire kĩama kĩene. Bwana apewe sifa. Labda kuna mahali Mungu anataka kukupeleka ufungue mwingine ambaye amefungwa. Bwana apewe sifa. Lakini wewe umekwamia tu hapo. Ako gathima nĩ kahũrĩ, tigana nako. Bwana asifiwe. Lakini usitoke hapo kama Mungu hajakuelekeza. Chukua nafasi, enda kwa Mungu, jiombee, ambia Mungu nielekeze. Bwana apewe sifa. Nimesema shetani anapigana na destiny zetu. Kwa hivyo wakati Elijah, kwa sababu Mungu alikuwa anataka atimize, hata kama kuna mahali alishindwa. Bwana apewe sifa. Hapo mwisho kuna mahali alishindwa. Na Mungu akamwambia ya kwamba thiĩ ũkanyamũrĩre ya Jehu. Bwana apewe sifa. Tondu Ngai ndarutithanagia wĩra na andũ anogu. Ikiwa wewe umechoka katika ile kazi unafanya, Mungu hafanyi kazi na wale wamechoka. Bwana asifiwe. Na ni kwa hivyo kila kazi ambayo unafanya ni vizuri mupelekane na Mungu ili uweze kutimiza hatima yako. Kwa hivyo wakati unapanga mambo ya mwaka mpya, rudi kwa Bwana. Uliza Bwana, mpaka hapo nimefika, tungali tu na wewe. Bwana apewe sifa. Bwana akikwambia shikilia, shikilia. Bwana apewe sifa. Lakini usiseme ni Bwana aliniambia na mimi nimekaa hapa kwa sababu ni Bwana ameniambia. Hujamuuliza unataka sasa nifanye nini? Ni wewe ulinileta kwa hii kazi, ni kweli, lakini sasa unataka nifanye nini? Mungu wetu ni Mungu wa majira. Bwana apewe sifa. Na ako na mpango mzuri juu yako. Na ujue tunafanya hii yote ili tung'ang'ane kufikia hatima yetu. Bwana asifiwe. Mahali unakaa, kuna wengine wanakaa mahali hawafai wakae. Bwana apewe sifa. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa naingia mahali na inakaa mahali, nikikaa tu hivi Mungu ananiambia you don't belong here. Bwana asifiwe. You don't belong here. Na nikaanza kung'ang'ana na kumwambia Mungu, sasa ikiwa I don't, then what? Bwana apewe sifa. Kwa sababu Mungu anahitaji na ako na mpango wa kukuelekesha. Labda mahali unakaa tu unaona unajifinyilia kwa sababu ya kujilinganisha. Wamama, wacheni mambo ya kujilinganisha. Kaa maisha yako. Bwana asifiwe. Live your own life. Kaa maisha iliyo yako. Wacha kung'ang'ana na maisha. Bwana asifiwe. Using'ang'ane na maisha. Wale wamekuwa karibu na mimi, wamekuwa wakisikia nikisema ni vizuri ukae maisha ya macio mangĩ Ngai enda gũgũkinyĩria rĩ, nĩagagũkinyĩria mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe. Shukuru Mungu kwa sababu anakupatia pesa ya kulipa hiyo nyumba. Shukuru Mungu kwa sababu ya ubali amekuleta na amekufikisha. Bwana apewe sifa. Nilikuwa mimi nakubali kuishi maisha yangu. Bwana apewe sifa. Na haijakuwa rahisi kufika mahali nimefika. Kijana yangu alitahiri, wale wananijua tukiwa kwa single room. Bwana apewe sifa. Si ndio Mama Titus? Nikiwa kwa single room. Na nilisikia mambo mingi sana sana. Wengine wananiambia na ujue Ikiwa atatahiri akiwa hapo, kuna mambo haifai kuendelea. Sasa nikashindwa nitafunga na kakamba. Bwana asifiwe. Mambo mingi. Lakini Mungu akaniambia ninakupitishia hapa ili uwe ushuhuda kwa wengine. Bwana asifiwe. Kubali kuishi maisha yako. Nilikuwa kiongozi wa wamama. Nataka kusema usijilinganishe na mwingine. Uishi maisha yako. Kwa hiyo single room, na niko na vyombo za kanisa ninaweka huko. Bwana asifiwe. Na hizo vyombo zilikuwa mingi kwa sababu wale wanajua ile kanisa letu hatungeacha vitu huko. Kwa hivyo kulikuwa na magunia, kulikuwa na gunia kubwa tulikuwa tunaweka vyombo. Tulikuwa na masufuria, nilikuwa na hiyo gunia, nilikuwa na hiyo sufuria 5. Kwa hiyo single room. Bwana asifiwe. Nilikuwa naenda kujipindua nakuta gunia imeanguka na vyombo. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa naishi maisha yangu. Bwana apewe sifa. Na sikuwa nasubuka. Nilikuwa naambia Mungu wakati wako ukifika, wewe ni wewe kuria twaraga andu aku. Bwana asifiwe. Mpaka msichana mmoja akakuja. Akaniangalia hivi, akatuangalia, akatuuliza, "Rĩu inyuĩ mũkoimĩrĩra kũ?" Bwana asifiwe. Mũkoimĩrĩra kũ? Mũtirĩ kanyũmba. Uishi maisha yako. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũkoimĩrĩra kwa Ngai. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ tũkoimĩrĩra kwa Ngai. Kubali kuishi maisha yako na kumngojea Mungu ili akufikishe kwa hatima yako. Usijilinganishe na huo mwingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo itakukosea na hutaweza kutimiza hatima yako. Ukijua mahali niko ni haha ndĩ na Ngai. Mwana aruire na akihona na alipona, na alipona vizuri, na nimesaliwa. Bwana asifiwe. Inaweza kuzuia Mungu asitende kitu? Jikubali vile uko, lakini usijidunishe kwa sababu ya vile uko. Bwana apewe sifa. Mungu atakuelekesha kwa hatima yako. Kwa hivyo nataka kukutia moyo nikwambie ya kwamba wakati unazingatia, unaweza kuwa mahali umefinyiliwa kama vile nilikuwa nimefinyiliwa, lakini kuna Mungu ambaye anaweza kukutoa kwa wakati wa. Usiishi maisha ya kujilinganisha mwaka huu. Live your own life ili uweze kutimiza hatima yako. Ũgũgĩka atĩa na ndũkũhota? Bwana asifiwe. Ona ti Ngai atĩ nĩtũraheirwo uniform. Bwana apewe sifa. Ni Mungu tuko na uniform. Kuna wengi hawangesikiza injili ya siku ya leo kwa sababu nilikuwa ningeangalia nimeona Ngai wa Kamau ararĩ na nguo ya thigũkũ na niĩ ndinona. Bwana asifiwe. Unaangalia pande hiyo ingine, unaona hata huyu alinunua ya Christmas na hata kwangu. Si unaona? Unaanza kujidharau. Lakini Mungu ni mzuri kwa sababu tuko sawa. Onavyo tare na karinda, Mungu atakupea. Jipe moyo. Bwana asifiwe. Ishi maisha yako ili uweze kutimiza wajibu wako na uweze kutimia hatima yako. Bwana asifiwe. Wacha kujilinganisha. Tuĩka kĩrĩa we Ngai endaga ũtuĩke. Mwathani arogocwo. Ndukahananie ũtungata waku na mũndũ ũcio ũngĩ. Kama we ni mwimbaji, simama uimbe na uimbe kama Yesu anarudi leo. Bwana asifiwe. Ati woka haha kũinithia ũkoima hau wĩ empty. Bwana apewe sifa. Kwa sababu uliipisha yako yo. Kama wewe ni muombaji, amuka. Bwana apewe sifa. Atumia arĩa moigagĩra ciana ũhoro metoro matũraga kũ? Bwana apewe sifa. Wewe uko kwa blanketi umelala, watoto wanakuja wanakugonga gongea, mamu bye bye, na unajifunika. Bwana asifiwe. Hukuwa na wakati na watoto wako, hukuwa na wakati wa kuomba na wao. Bwana apewe sifa. Wamama wale wanazingatia hatima yao, wanaamuka. Ninasema mokĩraga ũtheri ũtanoka. Bwana asifiwe. Ndukanetĩkĩre ũtheri ũgũkore rũcinĩ nyũmba, ũkore nĩ gũkĩire na ndũrĩ ũrahoya. Wamama wanazingatia hatima yao. Ũtheri ũgĩũka rũcinĩ rĩ, ũhoire tene. Bwana asifiwe. Watoto wakisema waamuke, wanakuta wameombe.
Sasa unawaambia kujeni tushikane mikono tuombe muende shule. Bwana asifiwe. Hautiho kuambĩrĩria mahoya kwa sababu ulikuwa umeanza ulianza maombi usiku. Bwana apewe sifa. Sasa hii ya kuomba pamoja na wao ni kuwabariki tu na waende shule. Bwana asifiwe. Wamama wale ambao wanajijua na wanazingatia hatima yao matiagararagwo nĩ athuri ao rĩrĩ. Bwana apewe sifa. Wanaamuka mbele yao kwa sababu umejua wewe ndiye unawalinda. Ugokĩra ũkamahoera ũtukũ rĩrĩa metoro. Bwana apewe sifa. Ili tuzingatie hatima yetu. Ni wale ambao wanajijua. Tumeambiwa juu ya kuomba. Amuka mapema, amuka usiku, fanya kila kitu, malisa. Rũcinĩ ũtheri ũgĩkinya rĩ nĩ kũrĩkĩrĩria ũrarĩkĩrĩ. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Mungu anataka tuwe wale wa mama ambao walikusudia. Tuweke kĩrĩa Ngai akũmbĩire. Umepoteza wakati sana. Bwana asifiwe. Mara uko kwa hii, mara umetoka kwa hii uko kwa hii. Bwana apewe sifa. No kĩũrĩkorwo wĩrwo tigana na mũthuri ũcio kwa sababu hujijui. Na unajikuta unafurutwa na mambo mingi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ishi maisha yako ukijua kuna kile Mungu alikuumba uwe, na uwe unaombea moyo wako gutuika kiria Ngai endaga, tiga gutuika kiria andu mendaga. Bwana asifiwe. Usikue kile watu wanataka uwe, kwa sababu inaweza kuwa kile watu wanataka uwe sio kile mtu anataka, kile Mungu anataka uwe. Bwana asifiwe. Na kile Mungu anataka uwe, hii si mambo ya position. Bwana apewe sifa. Na ndio nimekuambia ukubali kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa nini nakuhimiza hivyo? Wĩrirĩrie gũtuĩka ndungata ya Mwathani tondũ rĩrĩ, kwa sababu Mrs. Gishu uchiarĩndĩ ũrĩgĩthira. Si tunamjua kama chairlady. Itafika wakati hawa mama walikuchagua sasa waseme sasa upumzi. Na sasa kama mimi nilikuwa nimekuzoea kuita kiongozi, nitakuita nani? Afadhali kuwa mtumishi. Kwa hivyo nataka ujikubali, hata kama unakaa huko nyumba, wewe ni mtumishi wa Mungu na uko na kibali ya Mungu, uko na kipawa ya Mungu ndani yako, uamuke na uagae. Bwana asifiwe. Ukiwa kile Mungu kwa sababu kile Mungu alikupatia, hiyo huwezi nyang'anywa. Bwana asifiwe. Huwezi nyang'anywa. Kiu Ngai akuheire ũtuĩke kĩo. Na watuĩka ũgatuĩka wega. Bwana apewe sifa. Ili wakati ile ambao umepewa na mwanadamu labda inaweza kufika mwisho, utabaki ukiwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Uwe kile Mungu alikusudia uwe. Bwana asifiwe. Utuĩke kĩrĩa wendaga Ngai atuĩke ũtegwĩtigĩra andũ. Andũ gũtirĩ handũ magagũkinya harĩa mbĩrĩra-inĩ. Bwana asifiwe. Watakufikisha kwa kaburi. Na ujue wakikufikisha kwa kaburi, ili uhudumie Mungu kama wewe binafsi. Wakikufikisha kwa kaburi, mheshimu hao vijana mnaonanga na huko nje, hao ndio watakusongeshea hiyo mchanga. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũgaikia na rũhĩ na tũhende tondũ ithuĩ njuĩrĩ citũ tũtikendeirie rũkũngũ. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi tutakufikisha tu na wengine watakuwa wamepanga laini ya chakula. Bwana asifiwe. Hapo ndio watakufikia. Waikũrũkio irima-inĩ ũthiĩ wĩ wika, na ithuĩ tũthiĩ arĩa angĩ tũtirakũhe hinya. Wengine tuenda tukapange laini ya chakula, tũragie tĩri nĩ ũrĩkirie gũikio. Bwana asifiwe. Tamani kuwa urafiki na Mungu, yule ambao hatakuacha, na ukubali kuwa kile Mungu alikuumba wewe na kile unajua wewe uko, tafadhali tia bidii, wakati ndio huu. Bwana asifiwe. Hudumia Mungu ukiwa unajua wewe ni mhudumu. Bwana asifiwe. Wemenya wewe uko wĩ mũhoi ũkĩra ũhoe, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhoi. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu ambaye sio muomba, hakuna mama ambaye sio intercessor. Sisi gũtirĩ mũndũ wa kũhoera ũrĩa ũngĩ. Mũtumia ũkĩra ũhoe. Bwana apewe sifa. Ukiwa wewe unajua mimi nikienda nje naweza kuhubiri Injili, enda uhubiri wakati ndio huu. Bwana asifiwe. Tuĩka kĩrĩa Ngai akũmbĩire, tuĩka kĩrĩa Ngai endire ũtuĩke. Mwathani arogocwo. Tiga kũng'ang'ana na maũndũ maingĩ tondũ no mage gũgũteithia. Na ninashukuru Mungu kwa sababu maandiko linasema katika Hebrews 10 mstari wa 7 Maombi uweze kujiombea. Bwana asifiwe. Hebrews 10 verse 7. Ili iwe ombi la mioyo yetu, iwe ombi lako na iwe ombi langu. Bwana asifiwe. Hebrews 10 verse 7. Acha tusome verse 7. Then I said, here I am to do your will, O God, just as it is written of me in the book of the law. The book of the law ni ile kitabu tulikuwa tumesoma, ni Psalms 139. At here I am to do your will, just as it is written of me in the book of life. Bwana asifiwe. Leo kiu Ngai endete ũtuĩke rĩ, sasa unaweza kusimama na useme ya kwamba leo niĩ ndĩ haha. Bwana asifiwe. Mimi niko hapa kama vile Yesu alisema, mimi niko hapa na niko tayari sasa, kwa sababu nimejiona na nimejijua na ninajua ya kwamba kuna kile uliniumba niwe, nataka kuwa hiyo. Bwana asifiwe. Na niko tayari kutimiza, kwa sababu nimekuja kujua this is personal. Hii mwito wangu ni wangu, na hii hatima ni mimi nafaa kuipigania. Labda umekuwa ukiangalia, unaona watoto wako, unaona mume wako, na wewe unajiona hata katika kanisa la Bwana. Unajua ni wewe unafaa kusimama na utuike kĩrĩa Ngai endete ũtuĩke, nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo ũtuĩke complete na wĩra wa Ngai ũhote kũrutĩka. Bwana asifiwe. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Nataka tusimame tuambie Bwana tunakushukuru kwa sababu tumejua ya kwamba hukuumba nobody. Ulituumba ukiwa na lengo, ulituumba ukiwa na sababu, na kuna ile ambao unataka nitimie. Ulilie moyo wako umwambie Bwana, nataka unisaidie kuitimiza kile ambao uliniumba niweze kuwa, kile ambao ulikusudia niwe Bwana, nataka kuwa. Dada yetu, karibia utupee wimbo tuweze kuingia kwa maombi, ujiombee. Ambia Mungu unataka kutimiza ama kuzingatia hatima yako. Na tukimaliza, pasta wetu Bella utasimama utufikie kwa maombi. Thank you Jesus. Oh.